Jumamosi, Machi 27, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Nakuletea tafsiri ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho ya neno yanayoandaliwa maalum kukusaidia ili imani yako ikue katika matendo kwa maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mabilioni ya watu, wengi wakifunguliwa na pia kukua kiroho. Yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3000 duniani na yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Kwa mafundisho haya unajenga ufahamu mkubwa zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja nayo basi, usiache kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu katika tafakari ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema zaidi ya maandiko. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Nalo linasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Neno la Mungu ni zaidi ya maandiko tu, ni roho na uzima. Andiko huua, bali Roho huhuisha, hutoa uzima. Yesu alisema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Rejea Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Neno linajenga, linainua, linatubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu. Ndio sababu tunasisitiza juu ya kutafakari neno la Mungu. Kutafakari kunafanya neno liingie katika roho yako na kuwa halisi na binafsi kwako. Unaposoma au kusikiliza neno la Mungu, kila wakati kuna kuamshwa au kuchochewa ndani rohoni, kuzungumza maneno kwa misingi ya kile ulichojifunza na kufundishwa. Usilikandamize, lizungumze. Kila wakati unaposikia neno, ni Mungu anazungumza nawe, lakini mara zote anataka wewe uitikie, ujibu. Hapo ndipo utukufu ulipo. Mpaka uliitikie neno la Mungu, halitatoa matokeo yoyote. Neno litabaki kuwa maandiko ya kawaida tu kwako. Lakini neno kinywani mwako ni Mungu anaongea ama anazungumza. Ni upanga wa Roho ambao kwao unamkata shetani na unashinda juu ya madhila na upinzani katika maisha. Mabadiliko hayo unayoyatamani katika eneo la fedha, afya na familia inategemea na wewe, mwitikio wako katika neno. Zaburi 119 mstari wa 89 inasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Neno lake limesimama imara mbinguni, lakini lazima likae katika maisha yako kupitia kukiri na maungamo ya neno kinywani mwako. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, neno lako ni uzima wangu na nuru inayoongoza njia yangu katika ushindi na utukufu. Kamwe sitatembea gizani, kwa sababu roho yangu imeangaziwa na Roho Mtakatifu, kujua na kushika na kuchukua urithi wangu ndani ya Kristo. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 11, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 na pia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua ya kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.